Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu na ya kusisimua ya Mama Yangu Alikula Watoto Wangu. Kama bado hujasubscribe akaunti yetu ya Chimomosimulizi, please na kuomba uchukue sekunde yako moja kubonyeza button ya subscribe, kisha tuendelee na simulizi yetu. Baada ya mimba zangu nne kuharibika na kufukuzwa nyumbani kwa mume wangu, nilirudi kwa mama. Nilikaa mwaka mzima kwa mama yangu. Kipindi hicho kilikuwa cha giza totoro. Kila usiku nilikuwa nikisikia sauti za ajabu darini, na mara nyingine nilimwona mama akizungumza na watu, lakini watu hao walikuwa ni watu wasioonekana, huku akicheka kwa dharau. Nilijua tu ananivizia, lakini sikuwa na mahali pengine pa kwenda. Siku moja nikiwa sokoni nilikutana na mwanaume mmoja aliyeitwa Yohana. Alikuwa ni mwanaume mpole na mwenye macho ya amani. Upendo wetu ulichipuka haraka sana, na ndani ya miezi michache Yohana alitaka kunioa. Nilimwambia kila kitu, sikumficha chochote kuhusiana na vifo vya ndugu zangu na mimba zilizoharibika katika ndoa yangu ya kwanza. Yohana alinitazama kwa huruma sana na kusema, Sifa, usihofu, mama yangu ni mcha Mungu. Naamini atatusaidia. Mimi na Yohana tulifunga ndoa na kufanya sherehe ndogo sana. Na kisha tukahamia mji mwingine. Huko ndiko nilikutana na mama mkwe wangu mpya, mama yake na Yohana. Alikuwa tofauti sana na yule mama mkwe wangu wa kwanza. Huyu alikuwa mtulivu na kila aliponitazama nilihisi kama anasoma kitu ndani ya moyo wangu. Siku tatu baadaye, mama Yohana aliniita chumbani kwake. Alikuwa ameshika Biblia yake iliyozeeka.
Sifa, nimekuwa nikikuombea tangu Wanambo aliposema anataka kukuoa. Nimeona vita kubwa inayokufuatilia. Kuna mkono wa damu unatoka nyumbani kwenu, na mkono huo unakusudia usizae matunda, wanataka watoto wa tumbo lako. Kakini usiogope, nipo hapa, sitaacha shetani ajitukuze.
Asante mama.
Kiukweli mwili ulinitetemeka. Amejuaje? Sikuwa nimemwambia siri yoyote ya nyumbani kwetu. Kuanzia leo, alinisisitiza, hautopiga simu nyumbani kwenu kusema lolote kuhusiana na ndoa yako. Na siku ukijihisi una ujauzito, usimwambie hata mumeo kwanza. Fanya uje kwangu. Miezi mitatu tu ya ndoa yangu nilianza kusikia kichefuchefu na uchovu. Nilienda kwa mama Yohana kwa siri. Alinitazama akatabasamu na kusema, ni kweli mwanangu, lakini adui ameanza kunusa harufu ya damu. Mama Yohana akaniwekea masharti magumu sana. Akaniambia natakiwa kuzima simu yangu au vinginevyo niache kabisa kupokea simu za mama. Nilibaki ndani ya nyumba ya mama Yohana kwa miezi 6. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuniona isipokuwa mume wangu tu pamoja na yeye. Na kila siku mama Yohana alikuwa akifanya maombi ya vita. Kila saa 8 za usiku mama Yohana alikuwa akija chumbani kwangu. Alikuwa akipaka mafuta ya upako kwenye milango na madirisha, huku akifoka kwa sauti, hewe mla watu, hapa huna chako, damu hii imefunikwa. Hali ilianza kuwa mbaya kule kijijini. Mama yangu baada ya kukaa wiki 2 bila kunipata kwenye simu, alianza kuruka. Usiku mmoja nakumbuka nikiwa na mimba ya miezi 6, nilisikia kishindo kikubwa sana juu ya paa la nyumba yetu. Mbwa wa jirani wakaanza kubweka kwa hofu. Ghafla chumbani kwangu kulijaa baridi na harufu ya uozo. Nilimuona mama kupitia dirishani, lakini hakuwa yule mama yangu niliyemzoea. Alikuwa na macho mekundu sana kama makaa ya moto, na alikuwa na kucha ndefu sana, akijaribu kuingia ndani kupitia ukutani. Lakini kila akijaribu kukaribia ukuta wa nyumba, alirushwa nyuma na nguvu isiyoonekana. Alipiga kelele, Sifa, nipe mjukuu wangu, nina deni, nataka kulipa deni langu. Ghafla mama Yohana aliingia chumbani kwangu kwa kasi, akiwa ameshika chupa ya maji ya baraka. Alianza kuomba kwa sauti ya radi, kwa jina la aliye hai, rudi ulikotoka, tumbo hili limefungwa kwa muhuri wa mbinguni. Punde si punde tukasikia kishindo kizito nje ya nyumba, na kisha nikasikia sauti ya mama yangu akilia kwa uchungu nje ya uzio. Na usiku ule mama Yohana akaniambia, Sifa, vita imefika kileleni sasa. Mama yako anashindwa kumtoa sadaka mjukuu wake, na sasa chama chake cha giza kinamdai yeye mwenyewe. Je, unataka kujua ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii tamu na ya kusisimua.